Sumu hii imeganda ni special. Nyoka huyu ana kazi ya watu watatu. Huyu nyoka ana kazi ya watu ambao wamekufa bila kusali, na hapa kaburini mpo wengi hamjaswali leo hata alasiri. Islamu wengi hamtaki kusali, na sijui mtaswali lini. Hebu swalini kwanza kabla hamjaswaliwa, kama wanavyoandika kwenye daladala. Lau kama dereva mwenyewe naye haswali na kondakta, lakini wamesema swali kabla hujaswaliwa, lakini yeye yupo kwenye hesabu ya tajiri. Kwa hiyo Allah Allah sala, Allah Allah sala, sala ni lazima. Ukiwa rais, ukiwa waziri, ukiwa shekhe, ukiwa mwanajeshi, ukiwa imamu, vyovyote vile iwavyo lazima uswali. Hakuna nafasi ya kuacha kusali. Hata kama mtoto wa Mtume, Mtume sala salam alimwambia Fatima, ya Fatima binti Rasulillah, ewe Fatima mwana wa Mtume, salini min mali mashiti, niombe unachotaka katika mali zangu, fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, sintokusaidia mwanangu chochote. Kama mtoto wa Mtume hatosaidiwa na Mtume, wewe na mimi ni nani mpaka tuache kusali? Kwa hiyo Allah Allah salah, Allah Allah salah, Allah Allah salah. Hili kaburi linatisha. La mwisho nimalize mazungumzo yangu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefiwa na moja ya wanaye. Riwaya ya kwanza inasema ni Ruqayya, nyingine inasema ni Ummu Kulthum. Mtume alisimama pembeni mwa kaburi, akawauliza swali, ayyukum lam yuqari fi laila, ni nani ambaye jana usiku hajafanya tendo na mkewe? Masahaba wakakaa kimya. Akajitokeza sahaba mmoja anaitwa Abu Talha, akaambia ana ya Rasulullah, mimi jana nimelala kavukavu, sijapata kitu na wife. Akaambia shuka kaburini, nenda kamuandae maiti. Kwa hiyo hapa ni hadithi katika Sahih Bukhari, katika Sahih Ibn Hibban, Mustadrak al-Hakim. Hadithi hii inafundisha kwamba mwanamume, nataka tuondoke hapa, najua hili ndio itakuwa mjadala wa mwisho. Hii habari ya kutokuswali itasahaulika. Lakini nataka kusema kwamba katika moja ya mafundisho tumefundisha kama jana ya kuamkia leo ulilala ukapata mma usiku na ikatokea kuna msiba, usiingie kaburini, acha wengine waingie. Mmenielewa vizuri? Lakini Mtume hakutaja sababu. Je, ukiingia utanasa hutonasa? Ukiingia hutoki hutoki? Lakini ni kwamba aliuliza ayyukum lam yuqari fil laila, nani kati yenu hajafanya tendo la ndoa? Kwa hiyo Mtume mwenyewe aliuliza, hakusema kwamba akafanya. Masahaba wote wakakaa kimya. Kwa mfano wote hao ni masahaba, akatokea sahaba mmoja tu akasema mimi jana nimelala nini kichele, basi akaambia teremka. Kwa hiyo hapa tunapata mafundisho. Katika moja ya mafundisho ni kwamba kama jana umeamkia leo umekula chocolate